Kumekucha. Shida ni nini nyinyi wawili kila siku nyie, kila siku nyie haya ha. Kumekucha sasa. Sema shida ni nini?
Huyo hapo kaka ananipiga mimi kama vile sio ndugu yake, ananinyanyasa mbele ya mkewe.
Shangazi, huyo kweli ni dada yangu, lakini kuanzia leo sitaki akanyage tena nyumbani kwangu.
Shida ni nini?
Kwenda huko, nani anataka kuja kwako? Nani anataka kuja kwako?
Shangazi, mimi ni mwanaume na ni mwanaume ambaye nina familia kwa sasa. Sihitaji huyo akanyage tena nyumbani kwangu.
Unajisifu wewe mwanaume, una wanaume gani? Unapigwa mbele ya mkeo, unatukana mbele ya mkeo, unatukana na mkeo mbele yangu mimi. Mimi roho inaniuma, wewe ndugu yangu, wewe kaka yangu. Wewe unapigwa unafurahia, afu unanipiga mimi na mimi nina makosa, unajisifu wewe mwanaume, wewe si kama mimi tu.
Chepe. Chepe. Laana hiyo. Hiyo laana kwetu, laana kabisa. Huyu si ni kakako huyu? Si ni mwanaume huyu?
Shangazi, inatosha. Kuanzia leo mimi na huyo sio ndugu.
Hey.
Kuanzia leo.
Shida ni nini?
Kwenda huko, nani anataka kuja kwako? Nani anataka kuja kwako?
Mimi na huyo sio ndugu. Nimemaliza.
Ondoka, hamna mtu anataka kuja kwako.
Wewe naye mdomo utakuponza. Tena mdomo utakuponza vizuri tu. Wewe ulisikia wapi kichwa kiliponza ulimi? Ulimi uliponza kichwa. Shauri yako.
Babe, sijategemea kwa show yako ya leo. Yaani ndani hapa hapa leo mume wako yupo. Sijui umepata ujasiri gani kuniingiza ndani.
Wewe ndio unayezinguaga. Mimi nikikwambia kitu jue nina uhakika nacho. Yaani naepusha zile gharama, sijui guest, sijui wapi. Yaani vitu kama hivyo.
Asante mpenzi wangu, nimeenjoy sana.
Kwa siku nyingine nikikwambia uje usiogope.
Baby, niache niondoke basi.
Haya poa, karibu.
Sawa, tutawasiliana. Sawa.
Nancy. Nancy. Nancy, mpaka chooni. Ina maana mpaka chooni Nancy. Hata kama mimi niliwahi kukosea Nancy, lakini sio kwa unavyonifanyia. Tambua naumia.
Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza? Hivi unahisi kwa makosa ambayo ulifanyika kabla na ninachokilipiza mimi sasa hivi unahisi vinatosha? Yeye ndio kwanza mchezo unaanza. Alafu kingine, anayeanzaga huwa haonekani, ila anayemalizia ndio huwa anaonekana mbaya. So bado
Unavyonifanyia sio fair Nancy. Hata kama mimi niliwahi kukosea, lakini sio kihivyo Nancy.
Mama wetu. Yaani kusema vya ukweli baba, mimi niwe muwazi. Sikutarajia wala sikutegemea. Hivi alikuwa anaviongea Chepe? Nilidhani ni uongo. Wewe ni mwanaume kweli umekamilika? Usikute hamna vitu huko ndani huko vya kiume. Ni mwanaume kweli wewe? Hey, mwiko sisi hatujai kuwa na wanaume wazubavu kama hivyo. Hey, kakaangu mimi alikuwa mwanaume tena mwanaume imara, ndio maana akawatoa nyinyi. Hakuwahi kuwa na mambo hayo, mambo ulio nayo wewe ni ya kike. Chepe hakukosea kukuita mwanamke. Nilikufokea bure mama. Dada, unisamee. Ukapigwaga na mwanamke, wakupigwa na mwanamke wewe, mke wako.
Mwanamke ametoka kwenye ubavu wako, kwenye mbavu zako, ina maana kwamba wewe ndio msingi, yeye amechomolewa, akawekwa, akaumbwa. Alafu unapigwa na mwanamke aliyetoka humu. Se mwiko mimi sijaiona. Ni aibu. Aibu, aibu hata kwenye ukoo sijui yani mimi natamani hata usijiite jina la ukoo wetu. Natamani usijiite jina la ukoo wetu. Hey.
Shangazi, umeniita hapa, nimeitikia wito wako. Na mpaka unaona mimi nimefika hapa, basi ujue nimeheshimu wito wako. Lakini sasa vitu ambavyo unaviongea vitanifanya niende kuvunja heshima yangu.
Bwana, yaani tukusabira maresi, tunaongea hapa, yanaingilia huku, yanatokea huku. Huyu ni mtu kweli huyu?
Usishangae kesharogwa mwanao shangazi.
Tena mlogo wake wa ajabu.
Unajua nini? Nisingependa muendelee tena kunifuatilia mimi. Na tena sio mimi tu, yule ambaye yuko nyumbani. Sitaki mumfuatilie. Achaneni naye. Yaani tuacheni, hamjui mimi na yeye kuna kipi ndani yetu. Ndio maana tunaishi maisha haya tunachagua kuishi.
Ase, usinidharau mimi. Mimi nataka kuongea wanyoko. Yaani wewe wa kwanza kuniuliza mimi maswali ya kipumbavu kama hayo. Mimi wewe tuko sawa? Usemage kama labda tumezaliwa pamoja, umri sawa, eti baba tuko sawa? Ndakupa laana ya shangazi wewe. Unajua laana ya shangazi wewe? Kiguna cha shangazi unakijua wewe? He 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 he. Angalia hii pusi. Ugwe kumasa maji bakupa mandaga ugwe. Alafu wewe ngoja. Hii sio damu ya kaka yangu hii. Chepe. Hapana, sioni mimi kwamba ni damu ya kaka yangu. Ni damu ya kaka yangu kweli wewe? Ndio maana unapigwa na wanawake. Kumbe ndio maana wanakupiga na waendelee kukupiga.
Shangazi, shangazi, shangazi. Nimeshakwambia achana na maisha yangu. Usifuatilie maisha yangu. Achana na maisha yangu mimi. Labda niongee tena kwa mara ya pili. Sio mimi tu, hata yule aliyopo nyumbani acheni kumfuatilia. Hamjui maisha yetu sisi tunaishi mimi na yeye.
Sasa si useme ukweli usaidiwe kakaangu. Kwa unaona maisha unaishi ni sawa kabisa.
Wewe tena wewe ndo sitaki uongee chochote. Usikafiri mende kikojozi wewe. Sitaki uongee chochote.
Ha. Amenidharau. Amenidharau.
Huyu karogwa shangazi.
Karogwa tena aliyemroga amemroga vibaya.
Sio akili yake hii.
Yaani kama amefikia hatua hiyo, ili jambo linaonekana limeanza kuwa gumu sasa. Limeanza kuwa halina mantiki, halina maana hata kidogo.
Ndio hivyo. Hivyo ndio vitu alivyofanywa yeye. Huwezi kuamini anaingiziwa mpaka mwanaume ndani kwake.
Ah! Anaingiziwa mwanaume nyumbani kwake.
Ndio.
Na nyewe mmekaa tu hapa. Kama mlikuwa mjui sasa hili tatizo sasa lishaanza kuwa ushirikinani. Huu ni uchawi. Uchawi kaanza kupulizwa mwenzenu.
Yaani mimi nakwambia vitu serious, wewe unaniletea masiara.
Wapi? Kama alishindwa kunielewa kipindi kile namwambia kale kadude ni kalogi. Yaani kama kale kasoka Tanga kale katakuwa Kasumbawanga. Jimama kabisa alivyoona sasa limependeza, akaona sijui kiuno gani kiuno nyigu kimekaa kama bastola bomu la nyuklia, akasema hapa ndio sehemu ya kutuliza vyamu vyake. Eh? Alishindwa kuniamini hiyo siku. Haya leo hii naenda kumwelezea nini mimi? Naenda kumwambiaje mimi anielewe? Nitoe sehemu zangu hizi nimrushie?
Mimi hayo yote siyajui. Ninachokuomba wewe uende kwa kaka yangu ambaye ndo rafiki yako wewe. Wewe mimi naamini wewe atakuelewa vizuri tu. Ukikaa chini ukiongea naye vizuri kama kweli rafiki yako na kama ndugu yako atakuelewa.
Na nyinyi, yani na nyinyi kama mlikuwa mjui chochote nyinyi ukoo, mnashindwa hata kumuita kale kadude mnaanza kukachamba.
Wewe kabisa huu mwili ulivyokaa wewe bastola. Yaani ile bastola ambayo inata tuseme unaona bastola ile inakata kubonyeza ile ya kuvuta turbo. Wewe ni kale ka turbo tu, mtu anavuta hivi. Sekunde ushatoa maneno haya matatu, yani neno moja. Unashindwa kumchamba. Kuweni basi mna akili, discipline. Na ndugu yenu, kumbukeni ndugu yenu mumchanje. Piga chale, piga chale kwenye makalio huko, vuta, piga chale. Akae safi. Tengenezeni kama sisi. Unaona mimi? Au nikuonyeshe huku? Nikuonyeshe? Kwa makini. Alafu hivi speed speed, maana sikuelewi. Mimi nakusemesha hapa. Nashangaa unakuja huku speed. Rafiki yangu nimekumisi.
Msikiliza. Unajua hapa nilipo nina haraka. Kwa hiyo nieleze shida yako ni nini?
Unakumbuka enzi za shule? Shuleni wewe ulikuwa wa mwisho, mwalimu akakushika kalio, ulilia. Alikushika hivi, ulikuwa umekaa nataka kushika shika, ulikuwa umevalia hapo. Sio wewe. Sio wewe. Alafu kaanza tu kusema eti Kilobotonyo, unasema tu nilikuwa Kilobotonyo, ulikuwa Kilobotonyo. Ulikuwa na mimi chooni unafanya nini? Hebu niambie. Chooni ulikuwa unafanya nini na nini?
Kilobotonyo. Hebu sikiliza, nimekwambia nina haraka zangu mimi. Sawa. Kwa hiyo nieleze shida yako nini, mimi niondoke zangu.
Eti acha kunisumbua unawahi. Ungekuwa unawahi wewe ungekuwa unaendesha na mke wako nguruwe poli wewe mimba pako. Yaani mwanamke anakuendesha afu unasema unawahi. Haya mimi nimekusimamisha hapa nikwambie ukweli. Mambo yenu yameshaanza huko barabarani huko yanasemekana. Sasa hivi unaendesha na mke wako, mke wako anaingiza kila lika ndani. Anazagamuliwa pap, anaingiza sekunde mbili, wewe unabaki tu na soda lako sasa hivi. Au baba, jogoo pandi mtungi? Eh?
Nisikilize. Mimi ni mwanaume. Tena sio mwanaume tu, ni mwanaume niliyekamilika. Sio kama anapigwa na mke wangu, la hasha. Ila naheshimu penzi langu.
Wewe sio kwamba napigwa na mke wangu. Ninajiheshimu, naheshimu penzi langu. Ungekuwa unaheshimu penzi lako anaingiza mabwana ndani.
Alafu kuna kitu kimoja mimi sielewi. Hivi nyie kinawawasha nini kuingilia ndoa yangu? Eh? Hivi ni kwa nini mnapenda kunifuatilia mimi na mke wangu? Kwa nini?
Nasikia Sajadi unaingiliwa na wanaume.
Unanipotezea tu muda wangu. Maana naongea mtu ambaye ana akili kichwani. Wewe acha kufuatilia maisha yangu. Utauponza.
Oya. Yaani nakwambia unaondoka. Oi, man, msela. Chuchuchu. Nenda huko pumbavu zako. Mke anaingiza wanaume ndani maana yake wewe jogoo hapa ni mtungi. Kadude kamelegea hivi. Hata kana mfumo wa paja, mfumo wa paja tena. Mfupa wa paja. Njoo nikuazime kangu utumie wewe. Busara mtindo mmoja. Oh mami lo. We. Alafu nikwambie tu kitu. Umalaya kumbe unafanya mtu anakuwa mzuri. Barabara nzima mitaa yote nikipita ni wewe tu. Umalaya umalaya kutwa kucha umalaya umalaya. Umalaya umalaya. Sasa hivi ule umalaya sasa unaandikaga umalaya. Wanatakiwa waandike sasa si umalaya kule unaitwaga Ulaya, uma German, uma Uswisi, uma Kishikilango, uma Ukraini. Yaani wewe majina yako yote ya nguruwe poli mimba ya paka wewe. Wewe ndio kumtesa ndugu yangu. Eh? Hakutoshelezi hadi unaingiza wanaume ndani. Unamuingizia mwanaume mwenzangu, unamuingizia ndani wanaume.
Kwani wewe shemeji vipi? Ha? Na wewe unautaka?
Ah, kumbe nikitaka unanipa burudani.
Kama unautaka twende.
Kweli? Twende sasa.
Huko au huko?
Sasa huku wapi? Wewe ndio utakuwa uende, mimi nakuwa nikija nyuma navuta hisia. Niache tangulia. Mimi nataka nije huku Big Boy na vimba. Wewe twende tu.
Unajua sikutegemea hiyo milio kuona leo ndani. Yaani kama paka, unajua yale mavimbula ya kile polini. Ila wewe. Kumbe baba anapataga live wale unaowaletaga ndani. Sasa usinisokole huko, natakiwa unisokole huko pavimbe tena.
Yaani Kirobotonyo, hata wewe unaenda kutoka na mke wangu, si ndivyo? Ina maana wewe uliokuwa unanishauri siku ile kuhusiana na mke wangu, unaniambia maneno mke wangu kwamba anaingiza wanaume ndani. Leo hii nakukuta naye. Tena unamsifia kabisa. Mke wangu. Ina maana umeenda kutoka.
Hii ni trailer. Mchezo wenyewe unakuja.
Mke wangu. Mke wangu. Sasa rafiki yangu. Rafiki yangu. Unajua mambo mengine sasa hivi natakiwa hata tunakaa vikao vidogo vidogo. Mimi nimepitiwa usema ukweli. Yeye tuliokutana pale barabarani pale akaniambia eti Kirobotonyo na kuona na vya mhamu. Nikasema sawa, kweli ninavyo. Anipe, ndo tukaja hapa ndani. Hapo kwanza tulikuwa tunafanya tu mazoezi.
Unajua rafiki yangu Kirobotonyo, subiri nikupe kisa kimoja kuhusiana na mimi na mke wangu. Mimi nilimkosea mke wangu. Ilikuwa hivi. Baby, kikweli naweza nikakwambia katika siku zote leo ndo nimeenjoy.
We, kweli? Nashukuru kwa kunisifia kama kweli umeenjoy.
Yaani uko expensive. Naweza nikasema sijui mtoto ni Mngoni, sijui ni Mjaluo au ni mtoto wa Kitanga. Mke wangu huyo.
Jaluo eti?
Amna, aliniita kidogo hapa, kulikuwa na shughuli humu ndani tulikuwa tunaifanya, aliniambia nimsaidie, kwa tumemaliza ndio tunaagana hapa, ila amani ipo.
Shughuli guest. Hivyo mwanaume unanifanya mimi mtoto eh?
Amna mke wangu, unajua mimi na huyu bibie kulikuwa kuna lolote baya, ila isipokuwa ni kwamba aliniita tu kuna kitu nimsaidie humu ndani. Kwa hiyo nimemaliza, ndio maana tunaagana hapa, lakini kwa bahati mbaya na umetukuta katika situation hii. Nadhani unaweza ukatufikiria vibaya, lakini hakuna lolote baya.
Usinione mimi mtoto, sawa? Yaani mimi ni mtu mzima na ninaelewa. Hapo mtu hawezi kuingia pasipo na sababu maalum. Hakuna shughuli ya kumsaidia mtu eti guest. Hivi unaona mimi punguani wa akili? Unajua yule mwanamke ana matatizo gani?
Matatizo? Kivipi yani? Hemu explain that. I can't understand. Matatizo gani mke wangu?
Kwa tetesi ninazosikia, yule bibia ameathirika.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Unachoongea nakisikia na masikio yangu au nakiona na macho yangu?
Haujanisikia au?
Mke wangu, hemu ongea vitu ambavyo vinaeleweka. Matatizo gani?
Yule bibie ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Kwanza nikuulize swali, mna muda gani mnafanya huo mchezo?
Mke wangu, ni muda mrefu, yaani ni muda mrefu. Alafu unavyosema ameathirika, mke wangu, unakuwa unanivunjia mimi heshima, unanikosea ujue. Unanikosea mke wangu. Sasa sikia, naomba tuende hospitali kwa Dr. Shona tukapime.
Uende na nani?
Si tuna mimi na wewe. Kwa nini?
Kwani nilikuwa nikitoka kwake naenda kwa nani? Si naenda kwako. Baba, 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 baba. Nimeungua mimi. Mke wangu, samani, ina maana kwa maelezo aliyotoa daktari, kwa mujibu wa tathmini zako ulivyotathmini, unaona ni kweli au ametudanganya tu?
Hivi unahisi daktari anaweza kusema uongo? Unahisi daktari anaweza akatudanganya sisi? Na ukumbuke pale anatumia mashine na mashine ndio imetoa majibu. Unahisi mashine inaweza ikadanganya? Haya ndio matokeo yako, haya ndio uliokuwa unayataka. Kwa nini lakini? Kwa ina maana mimi humu ndani sikutoshi mume wangu, mpaka umeamua uende nje huko umenitafutia matatizo kweli?
Mke wangu usiniseme, mke wangu.
Umefurahi na kuuliza, umefurahi?
Usiniseme, unanipa machungu, mimi nashindwa kuvumilia, machozi yananitoka mimi. Mke wangu usiniseme. Janga tumeshalipata.
Ungekuwa unajua hilo ni janga, basi usingeenda nje na kutafuta matatizo.
Tushauriane basi, tunaishi nalo vipi, kuliko kwanza kunisema mimi kama mtoto mdogo. Mimi naumia, mimi nalia.
Sasa sikia, sitalia tena, ila kisasi ambacho nitalipiza ni mara 1000 ya ili ulolileta wewe, na usije ukanilaumu. Wewe si kidume, nitakuonyesha.
Hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa.
Kwenda. Yaani kwa hiyo wewe na mke wako mmepanga mniue, eh?
Sema nini? Iko hivi. Mimi siamini kama ukimwi unaingia kwa siku moja. Sawa. Kwa hiyo kuwa na imani.
Usinishike. Yaani hapo unaponizidi kunishika hivyo ndio unazidi kuniongezea sasa madamu yenu ajabu ajabu. Niwe na amani. Hata ukimwi uingie hivyo hivyo kabisa, ninaongea ukimwi uingie hivyo. Uingie, unajua shughuli ninayoifanya mimi humo ndani. Unajua wewe? Humo hamna kitanda. Unajua shughuli ninayoifanya mle ndani. Nitakusimama, miguu kaweka hivi pale juu ya ile dirisha lile pale. Mimi nakula za chini chini. Na cha ajabu hadi nalamba.